Habari za wakati huu, tunatumai kwamba hamjambo na mpo nasi wakati huu. Hii ni Azam News, karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, muktasari ndio unatangulia.
Imeamua kufuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA lafuta mitihani ya darasa la saba katika halmashauri 4, sababu udanganyifu.
Tupo hapa katika kuhakikisha kwamba shughuli za mashirika na taasisi zinaenda vizuri.
Taasisi na mashirika ya umma yatakiwa kutafuta suluhu ya migogoro inayowakwamisha.
Tunategemea kwamba tutamaliza hata hivyo na wao, maanake vitu vilikwisha, vilikuwa mwishoni kabisa.
Rais wa Msumbiji azungumza na Azam News kuhusu mwelekeo wa serikali yake. Na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba katika shule zote zilizopo katika halmashauri ya Chemba na baadhi ya shule mkoani Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam kutokana na mitihani hiyo kufanyika kwa udanganyifu. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema hayo Dar es Salaam alipotoa taarifa ya mwenendo mzima wa ufanyaji wa mitihani hiyo, na watahiniwa wa shule zilizofutiwa mitihani watalazimika kufanya upya Jumatatu na Jumanne ijayo. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia elimu Tixon Nzunda amesema kufuatia udanganyifu huo, hatua mbalimbali za nidhamu zimechukuliwa ikiwemo kutengua uteuzi wa baadhi ya maafisa elimu. Upendo Michael anatuarifu.
Mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi ilifanyika kwa siku mbili mfululizo Septemba 5 na Septemba 6 mwaka huu, ambapo zaidi ya wanafunzi 90,000 wa shule 16,845 Tanzania bara walifanya mitihani hiyo ambayo imefutwa na itafanyika upya Oktoba 8 na 9 mwaka huu. Kwa mujibu wa Dr. Msonde, jumla ya vituo 8 vya shule zilizohusika na udanganyifu huo vimefutwa na NECTA imeweka vituo mbadala hadi pale ambapo watakapojiridhisha kama vinafaa au la.
Baraza kwa kuzingatia hali hii imeamua kufuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 Septemba 2018 kwa shule zote za msingi za halmashauri ya Chemba pamoja na shule ya Hazina, New Hazina za Kinondoni, Anyindumi na Fount of Joy za Ubungo, Alliance na New Alliance na Kisiwani za Mwanza Jiji pamoja na Kondoa Integrity ya Kondoa Mjini.
Mara tu baada ya katibu mtendaji kutoa tamko juu ya udanganyifu wa mitihani hiyo, naibu katibu mkuu anayeshughulika na elimu wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema kuwa kufuatia hali hiyo, wizara imechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutengua vyeo na kuwafukuza kazi baadhi ya walioshiriki katika udanganyifu huo.
Hatua zilizochukuliwa, hatua ya kwanza ni kutengua mara moja maafisa elimu wote waliokuwa wamehusika kusimamia mitihani katika maeneo ya halmashauri ya Chemba pamoja na afisa taaluma wake, wametenguliwa vyeo vyao mara moja. Lakini pia tumetengua maafisa elimu wa halmashauri ya Kondoa DC ambaye pia naye alionekana kuwa ni perpetrator wa kuimarisha misingi ya uvujishaji wa mtihani. Lakini mbali ya hilo, waratibu elimu kata wote waliohusika na walimu wakuu ambao wametajwa kwenye taarifa hii wamevuliwa vyeo vyao mara moja na kusimamishwa kazi ili hatua mbili kubwa zifanyike.
Pamoja na mambo mengine, Nzunda amevitaka vyombo vya dola kuendelea na uchunguzi ili yeyote atakayebainika kuhusika na udanganyifu huo wa mitihani kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Wakipatikana na hatia wafungwe jela, kwa sababu serikali haiwezi kuendelea kuwa na watumishi wasiozingatia misingi ya uadilifu, watumishi wasiowajibika kwa umma na watumishi wasiozingatia maslahi mapana ya nchi.
Dakika chache tu mara baada ya taarifa ya baraza, tumefika katika moja ya shule ambazo zimekumbwa na rungu hilo ili kupata mtizamo wao juu ya hatua hiyo, lakini wamedai kuwa kuto tayari kuzungumzia swala hilo kwani ni mapema mno baada ya hatua hiyo kuchukuliwa. Azam News pia imezungumza na baadhi ya wananchi ili kujua ni kwa namna gani wamepokea uamuzi wa baraza la mitihani kufuta mitihani ya taifa ya darasa la saba kwa baadhi ya shule za msingi nchini.
Mimi naunga mkono kuhusu swala hili la NECTA kusitisha mitihani au kuifuta kabisa, kwa sababu kwanza ni kama umetumia njia ya udanganyifu, sio vizuri. Inabidi kila mwanafunzi afanye mtihani kwa akili yake na afaulu kwa akili yake.
Mimi nitakuwa na mwanangu kaanza darasa la kwanza hadi la saba, nitapataje kumpima kwamba kachukua nini kuanzia darasa la kwanza hadi la saba endapo atakuwa kapewa mitihani ambayo yenye majibu?
Hii sio mara ya kwanza kwa matokeo ya mitihani ya ngazi mbalimbali kufutwa kutokana na udanganyifu. Tukio kubwa zaidi la kuvuja kwa mitihani ni mwaka 1998 wakati Wizara ya Elimu ilifuta mitihani ya kidato cha 4 nchi nzima na mitihani hiyo kufanyika upya baada ya kutungwa mingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi nilizungumza na Dr. Charles Msonde, katibu mtendaji wa NECTA, kufahamu pamoja na mambo mengine namna ambavyo udanganyifu huo ulitokea.
Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa na mnyololo wa watu walioshirikiana pamoja kuhujumu mitihani ya taifa kwa makusudi, kuvunja sheria za nchi na kuvunja kanuni za mitihani na kwenda kinyume kabisa na miongozo walioambiwa kuifuata ya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Mitihani wakiwa wameshirikiana kutoka Hazina, New Hazina, Alliance, New Alliance, Inundumi pamoja na Fount of Joy. Kwa sababu
Wale ambao walipewa mitihani usiku kabla ya siku ya mtihani, kwa nini wasingeshikwa wakati ule ule na hizo shule zisingefanya mtihani kabisa, badala yake wakaachwa wakafanywa na baadaye ndio maamuzi haya yakafanyika na baraza?
Kwa hiyo umetoa jibu lililo sahihi kwamba kwa kuwa walifanya mtihani usiku kificho, tena umesema usiku, maana yake mtu kajificha anafanya mtihani. Kwa hiyo maana yake huwezi kumjua si akajificha usiku. Kwa hiyo anapokuja kubainika kafanya usiku. Kwa hiyo ni jambo la kuzipongeza sana kamati zetu za mitihani za mikoa, za wilaya na wafuatiliaji wa baraza la mitihani kuwabaini wale waliofanya usiku wamejificha, halafu wao likawaona na kuchukua hatua stahiki leo.
Hatuoni kama ni mapema, maana wanafunzi wameshakaa nyumbani kwa muda sasa, na mategemeo yao ni kwamba labda pengine matokeo yatangazwe na wanajiandaa kiakili kwamba wanaenda kuendelea na form 1 ama vyovyote vile. Unadhani baraza kutoa mpaka Jumatatu wakarejee mtihani ni wakati mwafaka?
Kwa mtahiniwa, watoto wetu wamesoma shule zetu kwa kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo wana maarifa, ujuzi, stadi waliosoma kwa miaka 7. Hatuwahitaji tena kuingiza shuleni kusoma. Wamesoma kwa miaka 7, wana maarifa yao. Sidhani kama walikuwa na kariri, walikuwa wanasoma kuelewa.
Baraza kwa mara hii inakuwa inajiridhisha kwa kiwango gani kwamba mitihani itakayorejelewa itakuwa salama kwa wanafunzi hawa kufanya pasipo udanganyifu wowote?
Na kwa kutambua kwamba vituo vimefutwa kwa makusudi, baraza limetoa vituo mbadala vitakavyotumiwa na watahiniwa hawa kufanya mitihani yao kwa usimamizi thabiti ulio maridhawa. Hapa Dar es Salaam, Kinondoni, shule ya Hazina New Hazina watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Oysterbay. Pale Ubungo, Fountain of Joy na Inyundumi watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Mbezi. Kule Mwanza Jiji, shule ya Kisiwani watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Kakebe. Na kule vile Mwanza Jiji, shule ya Alliance na New Alliance watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Mahina. Wakati Kondoa Mji kule shule ya msingi Kondo Integrity watafanyia mitihani yao katika shule ya msingi Bicha. Maandalizi yameshafanyika, kamati zetu za mitihani za mikoa, halmashauri pamoja na wasimamizi madhubuti wameshateuliwa, watasimamia mitihani vizuri kwa mujibu wa kanuni za mitihani.
Na ni imani ya baraza kwamba hakuna atakayethubutu kwenda kinyume na kanuni za mitihani.
Udanganyifu katika mitihani, Dokta, limekuwa swala ambalo linajirudia kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kwa kiwango linapungua kwa udhibiti wa baraza ambao mnauonesha. Lakini mnatathmini vipi namna ya usimamizi wa hii mitihani ili kuondoa kabisa hili tatizo la udanganyifu wa mitihani?
Ninashukuru umeliweka vizuri na niliweke vizuri kwa Watanzania pia. Ni sahihi kwamba wizi wa mitihani kwanza Tanzania ulikuwa haupo, ulishaondoka. Kuiba mitihani ni kuona mtihani kabla ya muda wenyewe wa mtihani. Hili ndio tulitangaza siku ya leo, tukio la kipekee lililotokea la watu kufanya njama na mkakati wa kuivujisha ama kuiona mitihani kabla ya muda wenyewe wa kufanya mitihani. Tukio hilo halijapata kuwepo Tanzania kwa miaka mingi sasa, limejitokeza, na ndio maana wale ambao wamekwenda kinyume na uadilifu huo tukachukua hatua za haraka. Udanganyifu katika mitihani, dhana iliyo tofauti na wizi wa mitihani, ni pale ambapo wasimamizi wa mitihani wakishikiana na watahiniwa wanaamua kuvunja kanuni za mitihani kwa makusudi kwa kufanya udanganyifu, aidha watahiniwa kuingia na vitu visivyostahili ndani ya chumba cha mtihani, simu ama makaratasi za majibu na kadhalika, wakati mtihani ukiendelea kufanyika. Huwa tunasema ni udanganyifu wa mitihani. Mitihani inafanyika huku watu wanaendelea kufanya udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani, kuonyeshana ndani ya vyumba vya mitihani. Jambo hilo limepungua kwa kiasi kikubwa, lakini mwaka huu limekuja tukio jipya ambalo hatujawahi kuliona miaka takriban 5-6 iliyopita, la watu kufanya hujuma ya kuivujisha mitihani kabla ya muda wenyewe. Yaani watahiniwa waione mitihani kabla ya wakati wenyewe. Hilo ndio tunalizungumza, wizi ama uvujishaji ama hujuma ya mitihani. Kwa hiyo, na kama nilivyotangaza, niseme tu vile vile uelewe kwamba baraza kwa kuzingatia hawa waliofanya hujuma hii, hatuwezi kuacha hivi. Serikali ya awamu ya tano hawezi kukubaliana na vitu vya kijinga vya namna hii.
Ni Dr. Charles Msonde huyo, katibu mtendaji wa NECTA alipozungumza na Ivona Kamuntu. Msajili wa hazina amezitaka bodi na uongozi wa taasisi au mashirika ya umma kutafuta suluhu ya migogoro inayokwamisha utekelezaji wa masuala ya msingi ikiwemo miradi ya maendeleo. Ametoa kauli hiyo Dar es Salaam wakati wa kuwekeana saini mikataba ya utendaji kazi na wenyeviti wa bodi za taasisi na mashirika ya umma zaidi ya 80 nchini na kubainisha kuwa ofisi yake itaendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mikataba hiyo. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa ofisi ya msajili wa hazina, zoezi la kusainiwa kwa mikataba ya utendaji kazi ni endelevu na sasa lina takriban miaka 5 ambapo tayari mashirika zaidi ya 105 yamekuwa yakisaini mikataba hiyo, huku mwaka 2017-18 mashirika na taasisi za umma 28 zilifanyiwa tathmini. Msajili wa hazina wakati akizungumza na wenye viti wa bodi na wakurugenzi wa taasisi na mashirika ya umma kabla ya kusainiwa kwa mikataba ya utendaji kazi, akatumia nafasi hii kutoa maelekezo ya kusimamia mikataba hiyo.
Sisi kama ofisi ya msajili wa hazina tupo hapa katika kuhakikisha kwamba shughuli za mashirika na taasisi zinaenda vizuri. Kwa hiyo wenye viti, mnapopata changamoto katika vitu ambavyo vinaletwa na uongozi wa taasisi husika, ni vizuri tuje tuzungumze badala ya kuacha kufanya maamuzi kwa miaka miwili na utendaji unakuwa unadhorota.
Suala la usimamizi wa matumizi mazuri ya fedha nalo likawekwa bayana na msajili wa hazina pamoja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Miradi ambayo haitakuwa imelenga malengo mapana ya taasisi tutakuwa tunaiangalia, na nyinyi wenye viti wa bodi mtusaidie kuipunguza ili tujielekeze kwenye malengo mahususi ya taasisi husika. Kwa kufanya hivyo, pesa ambazo ungetumia katika kujenga, kama wewe ni taasisi ambayo inawezekana ungeweza kupanga ingekuwa nafuu zaidi, tutakuwa umeziokoa na utazipeleka kwenye maeneo mahususi, au utakuwa umeziokoa na kuchangia mfuko mkuu wa hazina.
Tunazo taarifa zenye viashiria vya matumizi mabaya ya fedha za umma hususan katika malipo ya posho mbalimbali ikiwemo posho za nyumba ambazo hazizingatii miongozo inayotolewa na serikali. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii kumwelekeza msajili wa hazina kwamba asimamie kwa ukamilifu swala la matumizi ya fedha za serikali yanayozingatia sheria, Kanuni na taratibu. Na katika hili, ndugu washiriki, ninamwelekeza msajili wa hazina kuhakikisha anatoa taarifa za mara kwa mara kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Ofisi ya Msajili wa Hazina imebainisha kuwa mikataba hiyo ina tija ikiwa ni pamoja na kuhakikisha na kutambua utendaji bora wa taasisi za umma, kubaini utendaji usioridhisha, kuongeza uwajibikaji na kuimarisha uwiano na uhusiano wa mipango na mikakati ya bajeti na mipango ya taasisi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado mpo nasi hapa Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi na tutarajie haya. Rais Dr. Magufuli na mkewe watekeleza ahadi yao kwa wajasiriamali wa feri. Na mahakama ya hakimu mkazi Iringa kutoa hukumu ya kesi ya Nondo Novemba 5.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Viongozi mbalimbali wa dunia wameanza kurejea makwao baada ya kuhutubia mkutano mkuu wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Miongoni mwa viongozi waliohutubia baraza hilo ni Uhuru Kenyatta wa Kenya na Filipe Nyusi wa Msumbiji, ambaye mara baada ya kuhutubia baraza hilo alizungumza na mwandishi wetu Jane Shirema kuhusu masuala mbalimbali ya nchini mwake, ikiwa ni pamoja na kufariki dunia hivi karibuni kwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Afonso Dhlakama.
Miezi ya mwisho mimi tulikuwa kama ni ndugu kabisa. Nilikuwa namtembelea kule milimani hata kuanzia wakati wa vita. Nilikwenda mara ya kwanza wakati wa vita pia. Watu waliogopa, lakini nilirudi salama, Mungu alitusaidia. Na mara nyingine nilikwenda pia. Tulikuwa tunamaliza, tulikuwa sasa tuna discuss kuhusu mambo ya ile tunaita decentralization, ile katiba kwenye sheria ya uchaguzi iwe vipi. Alafu sasa tulikuwa tuingie kwenye mambo ya kurudisha bunduki na kutafuta kazi kwa wale walioshika bunduki. Alipokufa yeye ilikuwa kama kawaida, ilibidi tuanzishe tena. Wao yule mtu aliyepewa sasa kama coordinator waliomweka sasa, ilibidi achukue muda aelewe tulisimama wapi. Na sio rahisi, manake vitu vingine alifikiria kwamba tunabuni, lakini tulifanya vile tule register alisoma na tukatayarisha. Na pia lazima wao wenyewe wakutane. Muda ulisimama muda kidogo, manake tulikuwa kwenye stage kubwa sana, lakini tunategemea kwamba tutamaliza hata hivyo na wao, manake vitu vilikwisha vilikuwa mwishoni kabisa. Hiyo sasa nadhani atatimiza pia na yeye.
Kwa hiyo mnakwenda vizuri.
Lazima tuende vizuri, hakuna vipi, nchi haiwezi kusimama kwa vita kwa maisha yote.
Tumekuwa tunashuhudia kwamba baadhi ya viongozi wanataka kuendelea kubaki madarakani kwa kufanyia marekebisho katiba.
Ndio.
Wewe muhula wako wa kwanza umebakisha kidogo umalize.
Ndio.
Je, una mpango kama huo?
Kubadilisha kwa sasa kwa muda wa kwanza?
Yaani kuendelea kubaki madarakani hata kama muhula wako utamalizika.
Hilo swali nadhani hilo swali sio la kwetu, sio la Tanzania, sio la Msumbiji. Hilo swala nadhani unalileta, unaliimport kutoka sehemu nyingine. Mozambiki tangu tuanze uchaguzi hakuna siku tuliosimama. Miaka 5 uchaguzi, miaka 5 uchaguzi. Kama ukishinda tena unarudia mwaka wa pili, uchaguzi wa pili. Kwa hiyo ukimaliza wa pili hamna sababu ni kufunga virago kuachia nafasi watu wengine. Kwa hiyo hamna nchi yetu hamna, nadhani pia hata Tanzania nimeona kuanzia hata wakati wa Mwinyi mpaka wa Mkapa, nikaona wakati wa Kikwete, tumeingia mpaka sasa wakati wa ndugu yangu Magufuli. Sidhani sisi nchi zetu tunafikiria vitu kama hivi. Hivi ni vitu vya zamani kabisa, sio vya nchi zetu. Hizi nchi zetu sisi demokrasi imeingia na itakaa. Nasema hivi kwa Tanzania pia, kwa shughuli namjua Magufuli sio mtu wa kutaka akae maisha yote kwenye kiti, hapana. Anataka afanye kazi yake na mimi nitafanya kazi yangu. Nikimaliza kazi yangu, wananchi wakisema endelea, muda huu naendelea. Alafu ukimalizika wakisema umemalizika miaka tem zako mbili na kwenda kufanya nyingine. Kuna vitu vingi vya kufanya kusaidia.
Na kama ukimaliza alafu akasema Mheshimiwa Rais tunaomba tena.
Sheria ikubali hiyo. Hiyo huwezi kusema hivyo, sheria zetu sio hivyo. Na hata mimi mwenyewe nitahitaji kupumzika pia.
Asante.
Sasa kuna hii nani migogoro ambayo inaendelea katika nchi za Afrika.
Ndio.
Wewe unafikiri chanzo chake ni nini na nini kifanyike?
Mgogoro kama nini?
Kuna mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukiangalia Sudani, ukiangalia Somalia.
Hiyo ni kitu kikubwa. Hata kwenye nani nimeongea sasa, nilisema sana sana kwenye nilipokuwa kwenye message yangu nimesema vitu hivi visiendelee tena. Si ndio maana nimeanzia hata sisi wenyewe tumefanya dialogue ili tumalize hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kuhusia nchi zingine zigombane, na sisi wenyewe tunajua kwamba hatutaki kugombana. Nitahusia nini? Position ya Mozambiki inajulikana kabisa. Kama una matatizo sema. Kama una difference, watu mna matatizo tofauti, lazima kusahihisha kibaya, chukua kizuri. Hamna sababu ya kugombana. Nchi ni kubwa, watu vingi vya kufanya, hamna sababu kabisa.
Je, unafikiri ni lini ndoto ya Nyerere na Nkrumah itatimilika, ile ya kuwa na shirikisho la Afrika?
Tusifikirie hivyo. Maisha ni dynamic. Vitu vya kisasa vya zamani vingine, kama idea imeingia, tuangalie lini utakuwa muda wake.
Ni Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi akizungumza kwa Kiswahili fasaha kabisa alipohojiwa na Jane Shirima. Imekuvutia Kiswahili chake.
Sana sana, nimefurahi
Sisi wenye Kiswahili pale tungetumbukiza maneno mengi ya Kiingereza.
ya watu.
Naam, wavuvi wadogo wadogo UWAWAKI katika eneo la Feri wilaya ya Ilala Dar es Salaam wameanza mipango ya kujenga ofisi yao ya kisasa kwa kutenga eneo lililo karibu na shughuli zao mara baada ya kupokea shilingi milioni 20 kutoka kwa Rais Dr. John Magufuli. Makabidhiano ya fedha hizo yamefanyika katika ukumbi wa Feri ikiwa ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa Rais Magufuli jana alipokutana na wajasiriamali hao alipokuwa akifanya mazoezi ya jioni pamoja na mkewe Mama Janet, na kuahidi kutoa shilingi milioni 5 kwa akina mama wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo ndogo hasa mamalishe katika eneo hilo. Tuungane na Jamali Hashim kwa taarifa zaidi.
Eneo la bahari ya Hindi, soko la feri la samaki Posta jijini Dar es Salaam, mitumbwi na maboti yakiwa yamepaki katika eneo hili kwa ajili ya shughuli za uvuvi zinazofanywa na wavuvi wadogo wadogo katika eneo hili, bahari ikiwa tulivu kabisa, shughuli zikiwa zinaendelea. Hii ndio ofisi ya sasa ambayo makamu mwenyekiti wa wavuvi wadogo wadogo akifanya shughuli zake za kuhakikisha wenzake wanaendesha majukumu yao barabara katika eneo hili. Mazingira ya ofisi hii pamoja na kero za wajasiriamali hawa wakina mama ndiyo yamemgusa Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Janeth Magufuli.
Amenituma, aliahidi kuwa atatoa shilingi milioni 20 kwa amenikabidhi. Ukiona hii briefcase ujue na mimi sijamwamini mtu yoyote kumpa mtu yoyote, msije mkanikaba tu hapa. Kwa hiyo na pia kuna wakina mama nao waliahidiwa shilingi milioni 5 na Mama Magufuli. Kwa hiyo zote wamenipatia, wamesema niwaletee.
Hili ndiyo eneo ambapo ofisi ya wavuvi hawa itakapojengwa, ambapo itakuwa tofauti na ile ya awali na itawawezesha kuhifadhi nyaraka zao vizuri na kuweza kuendesha mambo yao vizuri.
Mheshimiwa Rais kutokana na kauli yake kwamba unapofanya kazi moja na unapomkuta mwenzie usimbugudhi wala usimdharau, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe hana asili ya kumnyanyasa mtu. Itakuwa ni vigumu sisi ambao tulioko chini yake tuwanyanyase binadamu wenzetu. Kwa hiyo kutokana na hilo, hawa wakina mama ambao watakaokuwa katika maeneo haya ya hapa ya wanaopatia riziki, tutakapojenga ofisi yetu sisi hatutowaondoa.
Tunashukuru sana kwa Mama Janeth Magufuli kwa kutusaidia huu msaada. Tunamshukuru Rais kwa kutuona. Tulikuwa tunapata shida kwa muda mrefu, tunanyanyasika, lakini leo ametuona. Mwenyezi Mungu amlipe Rais na mke wake.
Mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutembelea soko la Feri na kuwasaidia wajasiriamali wa soko hilo na kusema kwamba yeye na timu yake ya viongozi wa halmashauri ya wilaya Ilala wataanza mara moja kushughulikia kero za wajasiriamali hawa. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Iringa imepanga kusoma hukumu ya kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania Abdul Nondo Novemba 5 mwaka huu. Nondo anakabiliwa na makosa mawili ya kusema uongo ambayo anadaiwa kuyatenda Machi 7 mwaka huu. Zuhura Zuheri na maelezo zaidi.
Akitaja tarehe ya hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Iringa Riadi Chamshama amesema leo ilikuwa ni siku ya kuwasilisha hoja za mwisho za upande wa utetezi na upande wa jamhuri. Upande wa mshtakiwa uliwakilishwa na wakili Baruti baada ya mawakili Jebra Kambole na Chansi Luoga kuwa nje ya mkoa, ambapo wakili huyo ameridhia kusomwa kwa hukumu ya mteja wao Novemba 5 mwaka huu. Awali Abdul Nondo alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na mashtaka mawili, ambapo shtaka la kwanza likiwa ni kusema uongo kwa njia ya WhatsApp kuwa yupo hatarini. Shtaka la pili linalomkabili Abdul Nondo ni la kusema uongo kwa mtumishi wa umma ambaye ni askari wa kituo cha polisi Mafinga kuwa alitekwa na watu wasiofahamika Dar es Salaam na kutelekezwa kiwanda cha Pareto Mafinga. Mshtakiwa Abdul Nondo aliyakana makosa yote mawili ambayo yanaelezwa aliyatenda Machi 7 mwaka huu. Pande zote mbili zimefunga kuleta ushahidi na mahakama imepanga Novemba 5 mwaka huu kuwa ndio siku ya kusomwa hukumu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Wakati hayo yakitokea Iringa, watu wanane wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora wakikabiliwa na shtaka la kuhujumu uchumi likihusisha kukutwa na magunia 59 ya bangi na kumiliki bunduki aina ya gobore kinyume na sheria. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Tabora. Watuhumiwa hawa wanane akiwemo kiongozi wa kikundi cha Sanjo wanafikishwa mahakamani hapa kwa mara ya kwanza tangu kutiwa nguvuni na askari wa jeshi la polisi. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Tabora Ajali Milanzi, wakili upande wa jamhuri Tito Mwakalinga amewasomea kwa mara ya kwanza shtaka la uhujumu uchumi linalowakabili watuhumiwa hao wanane likiwa na idadi ya makosa mawili, ambapo hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa shtaka hilo linapaswa kusikilizwa na mahakama kuu kama sheria inavyotaka. Wakili Mwakalinga ametaja kosa la kwanza ambalo linawahusu watuhumiwa hao wote wanane kwa pamoja ni kukamatwa na dawa za kulevya magunia 59 ya bangi wakiwa ndani ya eneo la msitu wa hifadhi ya Igombe kinyume cha sheria ya kudhibiti dawa za kulevya namba 15 ya mwaka 2017 kama ilivyofanyiwa marekebisho. Kosa la pili linamkabili mtuhumiwa namba moja pekee Charles Simbang'ombe ambaye anadaiwa kuwa ni mmoja wa viongozi wa kikundi cha uhalifu cha Sanjo ni kumiliki bunduki aina ya gobore kinyume cha sheria. Wakili Tito Mwakalinga ameeleza mahakama upelelezi wa shtaka hilo bado unaendelea, huku mahakama nayo ikiamuru watuhumiwa hao wote wanane kwa pamoja kupelekwa mahabusu wakati hatua hizo zikiendelea. Aidha, shauri hili la uhujumu uchumi namba 12 la mwaka 2018 linatarajiwa kutajwa tena mnamo tarehe 17 Oktoba mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wakati huu tujiunge naye Jamal Hashim kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Barabara kabisa, Ivona Kamuntu, Charles Hilary. Huu ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu kilitoka kwako nami Jamal Hashim. Mchana huu, majira mchana tulishuhudia mvua za hapa na pale katika baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya Zanzibar. Huko tulishuhudia mvua, lakini mvua hizo zilikuwa zikiambatana na vipindi vya jua. Lakini usiku huu takriban maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo na makubwa kiasi yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaosafiri usiku na hali kadhalika wale wanaofanya shughuli za uvuvi. Lakini hapo kesho sasa, maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Hali vile vile Tunaitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini, kaskazini mashariki tutatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango vile vile tofauti tofauti vya joto. Sasa ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia katika mji wa Bukoba hapa pamoja na Musoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Mji wa Mwanza patakuwa na ngurumo za radi tu, isipokuwa Shinyanga hapa patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Ukanda wa magharibi hapa katika mji wa Kigoma tukitarajia ngurumo za radi zitasikika, lakini maeneo mengine yaliyobakia patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Morogoro. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, hali kadhalika maeneo haya yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, lakini maeneo haya sasa hasa katika mji wa Mbeya hapa tukitarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi kutokana na nyuzi joto hizo zitashuka mpaka 10 hivi, patakuwa na hali ya ubaridi sana, hasa kwa wale wanaotoka maeneo ya pwani ya kaskazini katika miji jiji hili la Dar es Salaam na hali kadhalika visiwa vya Unguja na Pemba, kwenda maeneo hayo patakuwa na hali ya ubaridi. Na sasa tumalizie miji ya pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim. Sasa ni kurejeshe kwake Charles Hilary Ivona Kamuntu kwa ajili ya kuendelea na habari. Asante na alamsiki.
Naibu Waziri wa Elimu akerwa na kusuasua ukarabati wa sekondari ya wasichana Songea. Elizabeth Jumanne aonyesha ulemavu si kikwazo katika maisha.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Olenasha amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kukutana na wakala wa majengo ya serikali TBA ndani ya juma moja ili kujua ni kwa nini hawajakamilisha ukarabati wa shule ya sekondari ya wasichana ya Songea. Naibu Waziri amesema iwapo mazungumzo yao yatashindwa kufikia mwafaka, heri mkataba uliopo uvunjwe, kwani kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu wamekarabati bweni moja pekee kati ya mabweni 13 yaliyopaswa kukarabatiwa kwa shilingi milioni 500. Mawazo Mwaijengo anaeleza zaidi.
Hiyo imetolewa hii leo katika shule ya sekondari ya wasichana Songea baada ya mwaka mmoja na nusu kupita tangu serikali ingie mkataba na TBA wa ukarabati wa mabweni 13 ya shule ya wasichana Songea, lakini hadi sasa ni bweni moja lililofanyiwa ukarabati kati ya mabweni 13 licha ya serikali kudaiwa kuilipa TBA zaidi ya milioni 500.
Kama shule tunasikitika kukujulisha kuwa kasi ya ukarabati unaofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania ni mdogo sana na inasababisha msongamano wa wanafunzi bwenini, na hivyo jitihada za serikali kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia kuchelewesha.
Wakala wa Majengo Tanzania ni taasisi ya serikali, inafuata utaratibu wa manunuzi ya serikali. Kwa hiyo mchakato wa manunuzi unakuwa mrefu kiasi, kwa hiyo unaathiri utekelezaji wa kazi.
Jambo hili hata sisi mapendekezo yetu yalikuwa ni haya kwamba ni vizuri kukaa na TBA makao makuu, sababu bado sisi hatujaamini kama tatizo liko hapa kwenye ngazi ya mkoa.
Lakini wanafunzi wanasema tangu wafike katika shule hiyo wanaona bweni moja tu linakarabatiwa kila mwezi licha ya wao kuendelea kupata tabu.
Mfano kama la bweni tangu tunafika hapa linatengenezwa tu mpaka sasa hivi halijakamilika.
Hiyo inasababisha watu kuchelewa hata kuja huku darasani, kwa sababu mtu utamsubiri mwenzako ajiandae kwanza, afu na wewe upate muda wewe wa kujiandaa.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Olenasha yupo mkoani Ruvuma kwa ziara ya siku mbili, ambapo leo ametembelea katika chuo cha ualimu Songea na baadaye akaenda kukagua ukarabati wa mabweni hayo, ambapo ameonyesha kusikitishwa na kusuasua kwa ukarabati wa mabweni hayo.
Kwa hiyo leo hii mimi namwagiza katibu mkuu aitishe kikao na TBA ndani ya wiki moja, Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia aitishe kikao na TBA ndani ya wiki moja, wajadiliane kuhusu changamoto hii ili waamue moja. Kama ikionekana kuvunja mkataba ndio sahihi, basi mkataba uvunjwe.
Kutoka katika chuo hiki, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Songea.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imeweka usimamizi imara wa kudhibiti mapato ya ndani ili kuziba mianya ya uvujaji wa mapato na kuwepo kwa uwajibikaji. Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar ametoa kauli hiyo alipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati ya kuchunguza hesabu za serikali na mashirika PAC ya Baraza la Wawakilishi. Naima Haji anatufahamisha.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea visiwani Zanzibar, ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amewasilisha ripoti ya kamati ya kudumu ya kuchunguza hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi, ambapo ameelezea mikakati ya serikali katika kuhakikisha inadhibiti ukusanyaji wa mapato visiwani Zanzibar.
Ili kufikia lengo la ukusanyaji, serikali itaendelea na juhudi za makusudi za kuwepo usimamizi imara wa makusanyo hayo, kuziba mianya ya uvujaji wa mapato na kuwepo kwa uwajibikaji, nidhamu na uadilifu katika kukusanya mapato ya serikali.
Bajeti ya serikali inategemea mapato yanayokusanywa kutoka katika vyanzo mbalimbali kupitia Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato Zanzibar into bracket ZRB. Katika taarifa ya utekelezaji wa maagizo ya kamati imeelekezwa kuwa malipo yote ya kodi kwa sasa yanafanyika kupitia mawakala ambao ni mabenki na makampuni ya simu, hatua ambayo kwa kiasi kikubwa kamati inaamini imesaidia kupunguza kuvuja kwa mapato.
Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imekuwa ikifanya mapitio ya mara kwa mara ya mfumo, wigo na viwango vya kodi ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Hata hivyo, amesema katika jitihada za serikali kuondokana na utegemezi, imeweza kufanikiwa kuondokana na utegemezi kutoka asilimia 40 kwa mwaka 2010-2011 hadi kufikia asilimia 7.3 kwa mwaka 2017-2018.
Matumizi hayo yameonyesha ukuaji wa asilimia 23.5 kutoka shilingi bilioni 51 zilizotumika mwaka wa fedha 2016-2017 kama mchango wa serikali kwa kazi za maendeleo.
Kutokana na kasoro hiyo iliyobainika, kamati ya PAC imeshauri Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Idara ya Sera za Kodi na Fedha kukaa pamoja na maafisa masuhuli na wakurugenzi mipango wa taasisi husika wakati wa kupanga makadirio na mapato ili kuwa na taarifa sahihi ya vyanzo vya mapato kwa lengo la kuandaa bajeti itakayoweza kutekelezeka na kuepusha malalamiko yasiyo na msingi.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Fedha na Mipango imeshauriwa kuhakikisha inatoa kwa wakati fedha za majimbo ili kuhakikisha wawakilishi wanatekeleza kwa wakati miradi ambayo imepangwa kutekelezwa katika majimbo yao. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Wakati wawakilishi wa bodi ya kupambana na rushwa barani Afrika wakikutana Arusha, waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora George Mkuchika amesema Tanzania imeanza kuona mafanikio kwenye sekta ya madini baada ya kudhibiti uporaji na utoroshwaji uliokuwa ukifanywa na kampuni mbalimbali. Waziri Mkuchika akiwa kwenye mdahalo wa masuala ya rushwa akihusisha taasisi za kupambana na rushwa barani Afrika ulioandaliwa na Bodi ya Afrika ya kupambana na rushwa, amesema jitihada za serikali ya Tanzania kwenye mapambano hayo zimesaidia ukusanyaji wa mapato kuongezeka na huduma za kijamii zikiwemo elimu na afya kuimarika zaidi. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Mkuchika anasisitiza kwamba vitendo vya rushwa vimepungua sana nchini Tanzania kutokana na hatua zilizochukuliwa kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali zao.
Tumedhibiti mianya ya rushwa, tumedhibiti kuibiwa mali zetu za asili, tumedhibiti makusanyo ya serikali. Kabla ya serikali ya awamu ya tano tulikuwa kila mwezi tunakusanya bilioni 800. Leo tunakusanya bilioni 1.3, yani zimeongezeka bilioni 500 kila mwezi. Na ndio maana neema ya kukusanya mapato mengi, neema yake ndio hiyo standard leo geji, kununua ndege, kusomesha watoto bure kutoka darasa form 1 mpaka form 4, kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mkutano wa leo, nchi za Kiafrika tunabadilishana uzoefu hivi, na wenzetu wameanza kutuuliza, hivi Tanzania mmefanyaje, mbona mmeongeza sana mapato ya serikali. Tumewaeleza.
AU, ABC pamoja na wadau wengine wanasema nchi za Afrika zinapaswa kujipima kwa juhudi zinazofanya kupambana na rushwa iwapo zinazaa matunda na kuakisi maisha ya watu wa kawaida.
We are certain as a board that
Tumekutana kama bodi ya kupambana na rushwa.
African Anti-Corruption
Tunatengeneza njia bora ya mapambano dhidi ya rushwa, nikibainisha kwamba tumeshapata matokeo ya awali dhidi ya rushwa.
milestones in the fight against say that we are actually making a lot of gains in winning the fight against corruption.
Namna ya uongozi uliopo, mfumo mzima wa kutia mkazo katika swala zima la rushwa, lakini pia nchi nyingine kama tulivyosikia leo, nchi nyingine zimekwama kwa sababu haziko imara, hakuna utulivu katika nchi zile.
Nje ya mkutano huu, wananchi nao wanaelezea mitazamo tofauti kuhusu mapambano ya rushwa hususan nchini Tanzania.
Viongozi wengi wa nchi hii sasa hivi ndio wako busy sana na kukemea swala la rushwa. Tumeanza kuona vile vitendo vya kona kona, rushwa za ajabu ajabu, hata kuanzia baba kwenye kukusanya mambo ya ushuru wa usafi na nini, hivyo vitu vimeanza vimetoweka.
Shuleni watoto wanasoma vizuri, alafu kwenye mahospitali watoto, au hata ukitaka huduma sasa hivi ukishafika pale unapewa huduma bila wasiwasi wowote.
Rushwa ni mbaya sana kwa jamii, lakini mimi sijawahi kupata kitu kama hichi. Kwa bahati mbaya nasikia kwa watu, lakini mbaya sana.
Katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ni ya pili katika mapambano dhidi ya rushwa ikitanguliwa na Rwanda. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Polisi mkoa wa Mjini Magharibi inamshikilia Mohamed Rajabu Ibrahim, mkurugenzi wa vyuo kutoka jumuiya ya chama cha wananchi CUF, kwa tuhuma za kutangaza na kusambaza taarifa za uchochezi kwa njia ya mtandao. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi wa polisi Tobias Sedoyeka, amesema jeshi hilo bado linaendelea kumhoji kijana huyo na atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika.
Alipokwenda kuingia kwenye vyombo vya habari na kutangaza, ametangaza vitu ambavyo ni tofauti kabisa, au niite ni kwamba ni mtu amejitokeza alikotokea akaenda akatangaza vitu ambavyo hana uhakika navyo, lakini kwa njia moja au nyingine inasababisha wananchi kupata taarifa ambayo sio za uhakika. Kwa hiyo sisi tunamshikilia, tunaendelea kumchunguza, tutamfikisha mahakamani wakati wote. Na katika uchunguzi wetu awali, na nyewe nafikiri ndio wadau wakubwa, mmepita katika maeneo hayo, sidhani kama mmeona kuna ubaguzi wowote katika nchi yetu ya Zanzibar.
Serikali imeanza kutekeleza mpango wa kuwa na chuo cha VETA katika kila wilaya hapa nchini na tayari wilaya 4 za Monduli, Kasulu, Nyasa na Mpwapwa zimeshapata huduma hiyo. Lengo ni kuongeza idadi ya mafundi wa kada wa kati. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Dr. Ave Maria Semakafu amesema mpango huo unatekelezwa kama sehemu ya kufikia malengo ya sera ya viwanda inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5. Robert Mayungu anatufahamisha.
Ili kuufikia uchumi wa viwanda ni muhimu kuiweka sawa kada ya kati ambayo ni vyuo vya VETA ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa wa kutoa mafundi wa aina mbalimbali, hivyo kujengwa kila wilaya kutakuwa na manufaa makubwa kwa nchi.
Manake kama tunavyoelewa, lengo la serikali yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia uchumi wa viwanda, na haiwezi kufikia uchumi wa viwanda kama hatutajenga kada ya kati ya mafundi. Kwa hiyo lengo letu kubwa kama Wizara ya Elimu ni kwamba tumeazimia kuwa na chuo cha VETA kwa kila wilaya, angalau chuo kimoja kwa cha VETA kwa kila wilaya.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa VETA nchini anabainisha mipango aliyojiwekea kuhakikisha vyuo hivyo vinasambaa maeneo mbalimbali, huku mmoja wa washiriki akizungumzia umuhimu wa kuwa na force account.
Kama mkurugenzi mkuu wa VETA tumejipanga kuzalisha mafundi stadi kwa ajili ya kutekeleza lengo kuu la taifa la serikali ya viwanda ambalo tunajua pamoja na umuhimu wa wahandisi na mafundi, lakini mafundi stadi ni watu wa muhimu kwa sababu wao ndio watekelezaji wa shughuli zote kuanzia ngazi ya chini, lakini pia kufundisha katika, wanafika katika maeneo mengi ya nchi, wilaya zote na mikoa yote. Tuna kanda, tuna ofisi ya wilaya. Kwa hiyo tunadhani kwa njia hiyo tutapata kuifikia Tanzania nzima na kutekeleza sera kwa urahisi.
Mafunzo ya force account
Yatasaidia kufanya utekelezaji wa mradi wetu iwe rahisi, kwanza kuhakikisha mradi unamalizika kwa wakati, kwa sababu vifaa vingi vitakuwa vinapatikana kwa wakati, na kwa hiyo usimamizi utakuwa ni rahisi na kazi yetu kuisha ikiwa katika ubora unaotegemewa.
Mafunzo hayo ya siku mbili yanaratibiwa na mradi wa kukuza maarifa, stadi na ujuzi yanahusisha wakurugenzi wa halmashauri za Kasulu, Ngorongoro, Kongwa, Nyasa, wakurugenzi wa kanda VETA pamoja na wakurugenzi wasaidizi wakiwa na maafisa kutoka VETA. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Waswahili husema Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Hivi ndivyo inavyodhihirika ukikutana na mlemavu wa viungo Elizabeth Jumanne ambaye amekuwa akifanya shughuli zake licha ya ulemavu alionao. Mtumwa Said amekutana naye.
Nimekuja nyumbani kwa Elizabeth Jumanne, ni mlemavu ambaye wa mikono, lakini anaweza kufanya pilika zake kama kawaida, na pia ameolewa na ana watoto wawili. Naingia jikoni kwake kuona anavyofanya pilika zake za asubuhi kumwandalia mume wake manjumati.
Historia ya maisha yangu, nilivyoondokewa mama yangu na baba yangu, niliachwa nikiwa kama mdogo, ndo nilivyozaliwa.
Amesema hali aliyonayo haimzuii kuhudumia familia yake, kwani akiamka asubuhi na mapema huandaa chakula na kusafisha nyumba yake bila kumsaada mtu mwingine, na kwamba anajivunia kuwa mke bora na mama bora katika familia yake. Elizabeth anaelezea furaha alionayo katika ndoa yake ya pili, kwani alishawahi kuolewa ila hakuifurahia ndoa ya kwanza, lakini kwa sasa anamshukuru Mungu kwa kumpatia mume bora.
Kanifuata mwenyewe nyumbani, nyumbani kwetu anapafahamu, anapajua. Kafika kanambia mimi nakupenda. Unajua tena wanaume saa nyingine wanakuwa mdanganyifu, wanakuwa si kweli. Sasa mimi ndo nikawa simuamini, nakuwa naona kama ananidanganya. Ndio kafika mpaka tukakaa wenyewe tukazungumza, tulipozungumza tukakubaliana.
Hata hivyo, Elizabeth amewaasa watu wengine wenye ulemavu hapa nchini kutobweteka na badala yake kujichanganya katika kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo.
Waombe Mungu awajalie wakae na watoto wao kama waliojaliwa, wana nyumba zao, wakae ndani ya familia yao.
Je, unajua kilichomvutia Jonas mzee kwa Elizabeth?
Kilichonivutia kwa mke wangu ni kizazi, kusema la ukweli. Na ule ulemavu mimi nimeuvutia pia, umenivutia. Kwa sababu kama hawa watu wengi wanakuwa hawawataki au hawawapendi, lakini mimi moyo wangu umenivutia sana kusema la ukweli.
Kiukweli sote anatustaajabisha hapa mtaani kwa sababu mambo yake yote mwenyewe anafanya mwenyewe, anapika, anafua, anaosha vyombo, anachota maji kisimani na anabeba ndoo mwenyewe, hizi ndogo lakini sio ile kubwa. Kwa ufupi mambo yake yote anafua, yani kila kitu cha kwake mwenyewe anafanya mwenyewe.
Maisha ya Bi Eliza mbali na kumvutia mume wake wa ndoa, hata majirani nao wanavutiwa nao. Hivyo kuwa na ulemavu sio sababu ya kutofanya pilika zako za kila siku. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Takiwa kusema tu mashallah. Naam, tunamaliza taarifa yetu ya habari. Kuna watu wanaitwa wana mazingaumbwe, hufanya vitu ambavyo kwa akili ya kawaida ya binadamu vinaonekana haviwezekani. Tunashawishika kuwaona sio watu wa kawaida, ila wapo wanahisi kuna janja janja wanatumia. Mmoja wapo ni huyu aliyetaka kutuzuga ila akaumbuka.
Jamani, kwa chini
Sasa wewe ukitaka kwa haraka haraka utafika simama alafu miguu kaweza kukunja.
sisi ungeweka juu.
Jamaa akaambia bwana usidanganye watu tena bwana. Naam. Tukamilishe hii taarifa ya habari kwa muktasari.
Imeamua kufuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA lafuta mitihani ya darasa la saba sababu udanganyifu.
Tupo hapa katika kuhakikisha kwamba shughuli za mashirika na taasisi zinaenda vizuri.
Taasisi na mashirika ya umma yatakiwa kutafuta suluhu ya migogoro inayowakwamisha.
Tunategemea kwamba tutamaliza hata hivyo na wao, maanake vitu vilikwisha, vilikuwa mwishoni kabisa.
Rais wa Msumbiji azungumza na Azam News kuhusu mwelekeo wa serikali yake. Na basi kufikia hapo kwa leo ndiyo taarifa yetu ya habari tunaimaliza, lakini panapo majaliwa kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi kesho saa 2 kamili za usiku. Usisahau basi saa 4 kamili kama kawaida Sultani, na imeingia pazuri kweli kweli. Sultani kaingia mjini na gunia, siweze kutambulika kwamba yeye ni nani, kuna nini. Usikose saa 4 kamili Sultani. Alamsiki.